Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakuletea madarasa ya namna mbalimbali yanayohusu maswala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kwa kuweza kushiriki katika chaneli yetu hii, basi nakusihi sana sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kukufunza namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza kinga ya nyumba dhidi ya kuzuia uchawi, wezi, dhalimu na kuondosha matatizo mbalimbali katika nyumba ambayo iliyoingiliwa na masuala ya kichawi. Hivyo darasa letu la leo nitapata kukufunza dawa maalum au njia maalum ya kuweza kuzuia wezi katika nyumba, namna ya kuweza kuzuia mchawi katika nyumba, namna ya kuweza kumzuia dhalimu ambaye anakufanyia vitimbi vya namna mbalimbali katika nyumba yako. Hii ni kinga mujarabu sana sana, na usiseme na jaribu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ifanye hii njia na utapata matokeo yaliyokuwa mazuri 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 sana, sijapata kuona. Ni kinga ambayo ni mujarabu sana, nishaifanyia kazi sana na bado naendelea kuifanyia kazi, na imenipa matokeo yaliyokuwa mazuri sana pindi ninapokuwa nikiifanyia kazi hii kinga ya nyumba. Cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa wewe uweze kuzingatia, basi hakikisha kwanza unapata mchanga wa kona zote za nyumba yako, bimana pembe nne. Sawa, kwa sababu kiwanja kinakuwa kina pembe nne. Kwa hiyo pata mchanga wa kila pembe au kila kona ya nyumba yako. Kwa kama ni kiwanja, basi unachukua pembe la kwanza, pembe la pili, la tatu na la nne. Alafu na mchanga mwingine unachukua katikati ya ua au katikati ya mbuga ya kwako wewe ya nyumba. Sawa, kwa unachukua mchanga wa pembe nne za nyumba yako na mchanga mwingine unaochukua katikati ya ua wako. Sawa, au katikati ya mbugani kwa nyumba yako. Kwa huu mchanga utakapokuwa umeshaukusanya, basi utauchanganya wote kwa pamoja. Na baada ya kuchanganya kwa pamoja, utatafuta dawa ambayo inaitwa kiapo. Kwa lugha nyingine tunasema mwavi. Sawa, kwa chukua hii dawa ambayo inaitwa mwavi au kiapo, hii dawa ichanganye katika mchanga ule ambao uliotoa katika kona au pembe za nyumbani kwako au katika kiwanja chako. Hii dawa sasa unaichanganya na huo mchanga. Ukishaichanganya hii dawa na huo mchanga, kinachofuata sasa ni wewe kufanya kisomo cha dua katika huo mchanga. Kinachofuata sasa ni wewe kusomea kisomo cha dua huo mchanga, ili sasa uitengeneze kuwa kinga dhidi ya kuondosha uchawi, dhidi ya kumkinga mwizi, dhidi ya kuondosha matatizo na mabalaa mbalimbali katika mji wako. Taratibu za usomaji ni kama hivi ifuatavyo. Kwanza kabisa, ule mchanga utausomea surati Yasin zisizopungua surati Yasin 3. Sawa, utasoma surati Yasin 3 kwa kuushika ule mchanga ukiwa unausomea, au kama upo kwenye chombo basi kile chombo umekiinamia, unasoma surati Yasin 3. Na baada ya kusoma surati Yasin 3, utakachokifanya kingine basi utasoma Ayatul Kursi zisizopungua 55. Hakikisha usizidishe idadi wala usipunguze. Kila kitu kinakuwa kina taaluma yake na kipimo chake. Kwa moja ya kipimo ni hesabu katika vipengele vya usomaji. Kwa zingatia, Ayatul Kursi utaisoma mara 55. Ayatul Kursi utaisoma mara 55. Baada ya kusoma Ayatul Kursi 55, basi utafatiza kusoma surati Ikhlas zisizopungua surati Ikhlas 7. Sawa, utasoma surati Al-Ikhlas zisizopungua surati Al-Ikhlas 7, ambao ni qul huwallahu ahad Allahu samad, basi utaisoma kwa idadi ya 7. Baada ya hapo utasoma surati Al-Falaq. Utasoma surati Al-Falaq nayo utaisoma kwa idadi ya mara 7. Baada ya kumaliza surati Al-Falaq 7, utafatiza au utamaliza kwa kusoma surati Nasi zisizopungua 7. Sawa, surati Nasi 7. Kishamaliza kusoma surati Nasi 7, basi utakuwa umefanya ukamilifu wa usomaji Kwa kusomea ule mchanga wako uliotoa katika mji au katika kiwanja chako. Kitakachofuata sasa, utakachokifanya, utatafuta kitambaa kilichokuwa cheusi, bimana kaniki. Sawa, utatafuta kaniki iliyokuwa nyeusi, kitambaa kilichokuwa cheusi bimana kaniki. Baada ya hapo, kile kitambaa utakigawanya kwa vipande vitano, vipande vidogo vidogo. Alafu kila kipande kimoja utafunga mchanga. Umeona, utafunga mchanga bimana upate mafungu matano ya mchanga kwa kufungia hichi kitambaa cheusi. Bimana ule mchanga utaweka ndani ya kile kitambaa cheusi, alafu kile kitambaa cheusi utaviringisha mfano kama wahirizi au azima, utaviringisha na uzi mweusi. Umeelewa kwa uzuri eh? Kwa ule mchanga unaochukua, alafu kisha unauweka ndani au juu ya kitambaa kile. Kitambaa unakiviringisha, alafu unazungushia na uzi mweusi, inakuwa na mfumo kama wa hirizi au azima. Baada ya hapo utaenda kuzika sasa kila kifungu kimoja katika kila pembe ya nyumba yako pale ulipotoa ule mchanga. Unaenda sasa kuchimba shimo lako, alafu kisha unazika. Na uzikaji wa kwake huu wa hii dua au wa hii dawa, utakachokifanya utachimba shimo. Baada ya kuchimba shimo, utafumba macho wakati unapokuwa ukizika, huku ukitia manuizi kwamba kama ni mtu mbaya akija katika hiyo nyumba yako, basi asipate kuona mji. Sawa? Au kama ni mwizi ambaye anataka kuja kufanya madhara ya uibaji, basi asione mji wako. Au kama ni dhalimu, mtu yoyote ambaye anataka kufanyia husda, kuna watu ambao wanakusudia labda kuja kuchoma nyumba, kuja kumwaga tindikali labda, au kumwaga kitu au sumu katika nyumba yako, basi atakapokuwa kitia nia ya kuja katika nyumba yako, basi asiweze kupata kuiona nyumba yako. Utakuwa umefumba macho huku ukiwa unaweka ile azima katika lile shimo, utafukia ukiwa umefumba macho. Kwa hiyo huu taratibu utaufanya katika mashimo yote manne, na baada ya hapo utamalizia na shimo la katikati ambao ni mbugani kwako pale, utafukia napo kwa utaratibu huu huu wa kuwa umefumba macho. Hii ndio taratibu ya wewe kuweza kutengeneza dawa ambayo ni kinga ya kuzuia wezi, wachawi na kuondosha matatizo mbalimbali au kuepukana na matatizo mbalimbali katika mji wako, katika nyumba yako, katika kiwanja chako. Zingatia utaratibu niliokupa toka awali mpaka hapa mwisho ambapo nilipokuelekeza namna ya ukusanyaji wa vitu na namna ya ufanyaji wa taratibu ya visomo vya dua. Natumai utakuwa umejifunza kitu katika darasa letu la leo. Kama kuna mahala kidogo umeshindwa kuelewa, basi wacha maoni yako katika sehemu ya komenti hapo chini. Vile vile napenda kukaribisha sana sana katika mwendelezo wa visomo vyetu vya dua, ambapo ofisi zetu zipo Tegeta jijini Dar es Salaam. Hapo utajipatia tiba za maradhi ya namna mbalimbali, vile vile utajipatia na dawa za mitishamba, makombe na matwalasimu ya kuweza kuondosha matatizo ya namna mbalimbali katika maisha yako. Kama unahitajia namba zangu za simu, basi zipo katika sehemu ya description hapo chini, na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.